Kwangu ulikuwa ni mchezo mzuri sana leo. Tangu asubuhi nilikuwa nawaambia kwenye kipindi, nilikuwa nawaambia leo KMC wakisinzia tu wanaweza wakala chuma tatu hadi chuma nne. Watu wakawa wanachukulia masiara, wakawa na relate matokeo ya Yanga na KMC, wakiamini pengine KMC kaza kama ambavyo walikaza dhidi ya Young Africans. Nikawaambia approach ya Simba kwa sasa wachezaji watabiriki, na hata kwenye first 11 ya Simba ilipotoka nikaamini kweli Fadlu ni technician wa maana kweli kweli. Unajua unapokuwa na wachezaji wengi bench, halafu kaanza kuwapa nafasi wakawa na deliver wanakupa kile kilicho bora, ina maana wewe ni kocha kweli kweli, super kweli kweli, kwa sababu Shomari Kapombe wakati Karaboue pamoja na mwenzake na alafu na Ngoma pamoja na Debora Fernandes, Awesu Awesu pamoja na Yancha leo anacheza kama namba 10, mmoja anatoka pembeni, mmoja anacheza kati, alafu juu Mukwala Dese, alafu Chasambi. Unajiuliza maswali machache sana. Hayupo Ateba ambaye amezoeleka, Kibu Dennis hayupo ndani. Wanakwepo wachezaji ambao Okejepha mwenyewe leo hakuanza na kuonekana. Unaona wachezaji waliotoka bench ndio leo wamekuuliza sana kocha wa Simba Fadlu, kwa sababu ametengeneza mifumo ambayo imekuwa rahisi sana kwa wachezaji wake, kwa maana ameinject mifumo na wachezaji wameweza kung'amua haraka ile mifumo, na leo tumeona imemlipa, kwa sababu unaona Yancha leo huwa anafunga goli, lakini kabla ya hapo Steven Desse Mukwala ambaye wengi walishamkatia tamaa akisema kwamba huyu mwana Simba goli nyingi, wewe jipepetue, watakupepeta, kwa sababu Simba sasa hivi wanakuja, yani muda mwingi Simba wanapenda kucheza juu, kwa maana high pressing, tight marking, hawakuachia nafasi hata kidogo. Sasa KMC na wao wakataka kufunguka. Leo shughuli ilikuwepo, goli la pili linafungwa kwa maridadi mkubwa sana, inakuwa ni kazi nzuri ya Shomari Kapombe yeye na Shomari Rahimu wa upande wa KMC ambaye leo ndo alikuwa fullback ya kushoto. Shomari anapambana na Kapombe kila wakati, wanakutana na bato aina yake. Leo Shomari Kapombe kwenye ubora mkubwa sana, anampeleka Rahim Shomari kwenye penalty area, anakosa mpira Rahim Shomari anapiga miguu ya Shomari Kapombe, mwamuzi bila kupepesa, Shomari Lawi anaweka mpira kati. Ile ilikuwa ni incident ya mashomari watatu.
Shomari watatu umewataja.
Shomari watatu leo. Shomari Kapombe, Shomari Rahim pamoja na Shomari Lawi ambaye ndo alikuwa mwamuzi katika mchezo wa leo. Anampa Yancha leo wa anapiga penalty kali kabisa. Ile penalty inakuwa kama ya Jorginho yule anacheza pale Arsenal kwa sasa, alikuwa Chelsea au Mwitaliano mmoja matata sana au Bruno Fernandes, mambo anayofanya.
Italiano.
Kwa hiyo amepiga leo goli mbili, kwa maana mpaka sasa hivi Mwamba ana goli 5, ana assist 4, amehusika kwenye goli 9. Yancha leo huwa tafuta viungo wako wote kwenye ligi yetu sasa hivi. Mimi nawaagiza ndugu zangu, sawa? Ninyi ni washikaji zangu wote hapa. Nenda katafute kiungo yoyote unayemjua ni mkali ambaye ana takwimu bora kuliko Yancha leo huwa kwa sasa kwenye ligi hii. Niambie hata anayemfikia au hata anayemsogelea.
Na ni kama anawafumba midomo hivi wale ambao walikuwa wanambeza kwamba hawezi kuvaa viatu vya yule ambaye alimtangulia.
Anawafumba midomo kwa sababu watu wanafikiria mpira ni kama baiskeli. Mpira ni process. Kutokana na mazingira, ule mchezaji ametoka Ivory Coast, amefika hapa, kwanza alikuwa anasoma wachezaji wetu, alikuwa anajaribu kuangalia ligi yetu, ugumu wa ligi ukoje, wachezaji wana ugumu namna gani, mabeki wanakamia namna gani. Alikuwa anakwepa. Hata mimi nilikuwa nalaumu nasema huyu jamaa ni soft sana, laini sana, anakwepa sana viatu. Kumbe yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kudetermine wachezaji wetu, je, wana ugumu namna gani, namna gani wako compact. Sasa amewafahamu. Ukimwachia Ncha leo atembee uwanjani. Leo amepiga goli lake la 5, piga zake assist na assist. Hawamfikii Mwamba, tayari ameshafika mbali sana, na naona dalili ya akiendelea na mwendelezo huu kwa namna ambavyo maplaymaker wa Yanga jinsi ambavyo wanastaki kwa sasa, Mwamba anaenda kuchukua MVP kwa sababu kuhusika kwenye goli 9, na ndio kwanza leo ni mchezo wao wangapi? Unajua Simba amecheza mechi ya 10, mechi ya 10 mtu tayari ameshafunga goli 5 na assist 4. What a player, sio mchezaji wa kawaida. Na nafurahi kuona Tanzania, ardhi yetu ya Samia Suluhu inabarikiwa na vipaji vikubwa kutoka nje kwa sasa, kwa sababu wanakuja kuleta vitu vya tofauti ambavyo sisi tulikuwa hatuvioni huko nyuma. Haya mambo tumeona kwa Stephane Aziz Ki, tumeona kwa Chama, lakini sasa huu ni wakati wa Yancha Leo Ahoua ambaye ameanza kuonyesha ubora mkubwa sana. Tuachane na Yancha Leo Ahoua, njoo sio mchezaji wa kawaida, yani muda mwingi anamfanyia pressing ya hali ya juu. Unajua kufanya pressing sio kila mchezaji anaweza kufanya hivyo. Ukitaka kufanya hivyo nenda kamuulize Kennedy Musonda au nenda kamuulize Clement Mzize au nenda kamuulize Prince Mpumelelo Dube. Kawaulize namna ambavyo unafanya pressing. Huwa ukienda kulala unajisikiaje? Yule mwamba tenki limejaa mafuta. Yancha leo huwa anakufanyia pressing unachanganyikiwa. Kwanza anakutoa ufahamu. Ukienda kwenye harusi kuna kitu inaitwa starter. Anakupiga starter. Akishakujaza pressure, watu wengine huku ndo wanafunga magoli. What a player. Unajua ni mchezaji mwenye ubongo mkubwa, mwenye intensity hali ya juu, lakini pia ana react kwa haraka sana. To me ni mchezaji mkubwa ambaye atakuja kuwalipa Simba ndani ya muda mfupi sana.
Edwin Balua mechi mbili hakuonekana kwenye kikosi, lakini leo anaingia superb kabisa, anapiga chuma ya nne kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kiwango chake, tuendelee surprise hizi kutoka kwa wachezaji ambao mara nyingine wanakuwa na zile kuingia na kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Hii ni faida ya kuwa na kikosi kikubwa, lakini kuwa na wachezaji wenye quality. Unajua quality ndio inakufanya mwalimu uwe na kiburi kwamba mimi I can body on the pitch na anaenda kumlipa. Wewe angalia Edwin Balua leo, hakuna mtu aliyokuwa anamtazama kwamba labda anaweza akaingia. Kwa namna ambavyo Chasambi amekuwa kwenye ubora mkubwa, kwa namna ambavyo tunaona leo Awesu alikuwa kwenye ubora mkubwa, lakini kocha anasema nina mechi nyingi, nahitaji wachezaji wangu wote wawe bora, nahitaji nipate matokeo back to back, sitaki wachezaji wangu waumie. Leo anamuingiza Edwin Balua ambaye hata watu walikuwa hawamdhani. Nani alikuwa anafikiria kuhusiana na Edwin Balua? Timu inaongoza tayari magoli mawili matatu. Edwin Balua anakuja, anapigiwa pasi kali kabisa na Valentine Nouma, anapiga bonge moja la goli kwa sababu anapofika kwenye box Edwin Balua anachowaza cha kwanza ni kufunga. Mguu wake wa kushoto na nguvu. Unajua anafunga lakini accuracy, ana usahihi wa kupiga. Anapeleka pembeni Mutombora anaenda kuokota mpira kwenye nyavu. Anaitwa Mutombo huyu. Anakuokota mpira kwenye nyavu. Angalia ubora wake, utulivu wake, lakini kuna nafasi nyingine alipigiwa pasi na Ancha leo anataka kupiga acrobatic, anapoteza, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana ndani ya box. Goli lake la kushoto lina uwezo mkubwa sana.
Friji, wekundu wa Msimbazi Simba hapo kileleni, Mtani akiwa chini. Hii inatoa taswira gani kuelekea mbio za ubingwa? Bado ni mapema sana mchezo wa 10, lakini tunaona mchana pale kileleni. Inatoa taswira gani kwenye mbio hizo msimu?
Hiyo ni tamu kwa sababu Simba, unajua Simba ndio walianza kukaa kileleni. Semaji Ahmed Ally akasema hatushuki hadi Januari. Kwamba hatutashuka hadi Januari, lakini Black Stars wakaja wakawashusha Simba. Lakini Simba leo wamerejea kileleni kwa sababu Yanga ile kufungwa na Azam FC ndio iliwapa Simba pumzi ya kupambana leo. Leo surprise package ya KMC ni kwa sababu kulikuwa kuna gap la pointi 2. Fadlu akiangalia kuna gap la pointi 2. Alafu anaenda kucheza na KMC ya Mwalini ambaye naye pia mpira wake ni wa kutandaza chini. Akasema ngwari kakuonyesha namna ya kukaa kileleni. Wanakaa kileleni kwa kishindo kwa sababu kushinda goli 4 with clean sheet is not joke. Alafu wanakaa pale top of the table, wana point 25 leo, wako pale juu. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba hii ligi ni tamu na ligi imenoga. Sasa Yanga nao wanaanza kujitazama kwamba okay, jamaa amekaa kileleni, namna gani tunamtoa kileleni? Kuna namna ambavyo wanapaswa